Mtakatifu, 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 watakatifu. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo mtakatifu. Sisi ni kazi ya mikono yako, malisho ya kondoo zako. Sisi ni watoto wako, hatuna nguvu, hatuna uwezo, bali asubuhi ya leo mtakatifu watakatifu, tumekusanyika katika mlima wako, tumekusanyika katika nyumba lako. Bwana wa majeshi, umetuleta mahali hapa na kusudi njema. Tunaliinua jina lako na kulisifu asubuhi ya leo mtakatifu watakatifu. Twaje mbele zako Mungu wetu na Baba yetu, tukilete sadaka ya shukurani mbele zako Bwana, kwa mahali tumetoka Bwana, kwa umbali umetutoa Bwana wa majeshi, mahali tumefika kutoka Januari na mahali tumefika siku ya leo, yote Mwenyezi Mungu imegharimia mkono wako Yesu. Tunakushukuru, tunakuinua kwa ajili ya wiki ambayo imepita. Umekuwa mlinzi wetu, umekuwa baba yetu. Mwezi wa 8 ambao umepita, mwezi ambao umekuwa na changamoto, umekuwa na mambo mazito, umekuwa na maajali na mambo mabaya. Tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu Mungu wetu na baba yetu, kwa yote Bwana hujawahi kutuashiria, kwa yote umekuwa pamoja nasi, kwa yote umekuwa mlinzi wetu, kwa yote Bwana umejitukuza, kwa yote Bwana wa majeshi umetupatia uhai, umetupatia nguvu. Bwana, tuseme nini mbele zako Bwana? Ni wewe umekuwa upande wetu. Maadui wangetuangamiza, shetani akatuangamiza, magonjwa ingetuangamiza, mambo mabaya ingetuangamiza, bali asubuhi ya leo tunasema kama Daudi, isipokuwa Bwana umekuwa upande wetu, adui angetuangamiza tukiwa uhai. Nasi Bwana wa majeshi, kwa ajili ya yote umetutendea, kwa ajili ya yote umetenda na maisha yetu, tuseme nini Bwana? Kama kanisa lako tunaleta shukrani zetu, tunaleta shukrani zetu, tunakuinua Bwana. Watoto wanakuinua, wazee wanakuinua, wamama wanakuinua, wazee wanakuinua, watoto wanakuinua, watumishi wanakuinua, wanainua mikono yao wakielekesha kwako, ishara ya kusereta na kusema Bwana ni wewe, ni wewe utaabudiwa, ni wewe utainuliwa, ni wewe utatukuzwa. Asante Bwana wa majeshi, pokea sadaka zetu, pokea shukrani zetu. Uinuliwe Simba wa Yuda, uinuliwe Muumba wa mbingu, uinuliwe uliye na nguvu, uinuliwe uliye na uwezo. Kwa yote umetutendea, kwa yote umetenda. Ni wengi walikuwa naomba wafike wakati kama huu, wengine wakufika, wengine tumewasika, wengine wako mahospitali, wengine wamegonjeka manyumbani, lakini sisi Bwana tunapumua, tunatembea, tunakupatia shukrani, si kwa uzuri wetu, si kwa matendo yetu mazuri, bali ni kwa neema yako, bali ni kwa upendo wako. Uinuliwe Baba, uinuliwe Mungu wetu, uinuliwe uliye na nguvu, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu ninakulineta, ninakulivakiuta, ninasema rivakiuta, uinulikia raboria rokotimazeke shankorogotima, ninakulivakiuta, ninakulineta, ninasema rivakiuta, ninasema robo shando, ninakulivakiuta. Asante Rabi, asante Mungu wetu, asante. Uinuliwe leo, uinuliwe kesho, uinuliwe mwaka ujao, uinuliwe wakati wote. Asante Bwana, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, nikiinua kila mmoja mikononi mwako Bwana wa majeshi. Yote ameingia mahali hapa, yote atakaoingia.
Bwana wa majeshi, ukasikie kilio chao, maombi yao ikakufikie. Ninawainua kwenye kiti cha enzi, Bwana wa majeshi. Kuna maombi wamesimamisha, kuna maombi wamesimamisha, Bwana wa majeshi. Kuna watu wamefika katika mwisho wao, kuna watu Baba wako na changamoto, kuna watu Jehova wanapitia mazito, wanapitia magumu. Siku ya leo kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao, watembelee, watembelee Bwana, tembelea maisha yao, watembelee leo. Njia zao zimefungana, Jehova ukafungue. Ninawaombea, ninawaombea Jehova uliye mbinguni, siku ya leo njia zote za maisha yetu shetani amefunga, Jehova ukafungue njia zote wanadamu wamefunga, Baba ukafungue. Fungua Jehova, fungua Mungu wetu, oh, katika jina la Yesu. Oh, tunafungulisha baraka zetu, tunafungulisha baraka zetu kwa jina la Yesu. Milango yote imefungana ndani ya maisha yetu ikafunguke, ya biashara ikafunguke, ya kwenda ng'ambo ikafunguke, ya kuinuliwa ikafunguke. Tunafungulisha njia zote, njia zote shetani amefunga, shetani amefunga. Tunatangaza leo, shetani hana uwezo, shetani hauna uwezo, shetani hauna uwezo ndani ya maisha yetu, ndani ya baraka zetu, ndani ya baraka zetu. Tunapoingia, tunapoingia, tunapoingia mwezi wa 9, Bwana wa majeshi, mama anapopata mimba anabeba ile mimba katika miezi 9. Bwana wa majeshi, mwezi wa 9, mwezi wa 9 unakuwa mwezi wa kugojea baraka zake, ya kugojea baraka yake Jehova. Tumetoka Januari, tumetoka mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, namba ya 9. Baraka zote shetani amezuia, shetani amezuia. Tunafungulisha, tunafungulisha. Jehova Mungu wa Israeli, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu. Wakati baraka imefika Bwana, Bwana wa majeshi, wakati mwingine mama anaambiwa lazima iwe operation. Wakati mwingine mambo inashindikana, mama amefika wakati wake wa kujifungua mtoto, madaktari wanamwambia sasa iwezekano, lazima iwe ni operation. Tunasema Bwana, wakati umefika, hatutaki kujua baraka zetu itakuja na njia gani, iwe ni operation, iwe ni operation, iwe ni kawaida. Kile tunataka ni baraka ikuje, ni baraka ikuje, ni baraka ikuje. Sema baraka ikuje, sema baraka ikuje, baraka yako ikuje, baraka ya kazi, baraka ya biashara, baraka ya kwenda ng'ambo, baraka ya kuolewa, baraka ya nyumba, baraka ya gari, baraka ya kuinuliwa. Jehova unaweza, Jehova unaweza. Fungua mbingu lako, ninakusihi, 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 ninakusihi. Fungua jala, fungua Bwana, fungua Dadi, fungua njia zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia zote zimefungana zikafunguke. Sitaki kujua ni nani amesimama kinyume na baraka zetu. Sitaki kujua ni nani amefunga. Kile ninajua, kile Mungu amefungua Imefunguka. Kila Mungu amefunga kimefungana. Biblia inasema watu wawili ama watatu watakapokubaliana hapa duniani, hata mbinguni imekubali. Nasema leo mbingu lako likafunguke, mbingu la Jehova likafunguke, mbingu ya baraka, mbingu ya kuinuliwa likafunguke, likafunguke, njia zote zikafunguliwe, njia zote zikafunguliwe. Jehova, neema yako, neema ishuke, neema ishuke, nguvu zako zishuke leo, zishuke leo. Naitisha nguvu na uwezo na mamlaka kutoka kiti cha enzi, ninainukia maroho yote inapigana na maisha yetu, maroho yote inatupinga, tunaikemea. Sema haina uwezo, sema leo haina uwezo, haina uwezo. Maroho ya kuzimu haina uwezo, maroho ya devil worshiper haina uwezo, maroho ya majini haina uwezo, maroho ya washawi haina uwezo, maroho ya waganga haina uwezo. Tunaikemea, tunaikemea, kemea, kemea, sema ishindwe, sema ishindwe. Maombi machafu, vita ya kiroho, vita ya kiroho, sema ishindwe, sema ishindwe, vita ya kiroho, sema ishindwe. My God, my Father, my Redeemer, shuka leo, kemea shetani na kazi yake, kemea majini, kemea ushawi, kemea uganga, sema shetani ashindwe. Maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa, magonjwa ya kichwa, sema ishindwe, sema ishindwe. Magonjwa ya kichwa haina uwezo, magonjwa ya macho haina uwezo, magonjwa ya masikio, magonjwa ya mdomo, magonjwa ya shingo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mikono, sema ina uwezo, sema ina uwezo. Magonjwa ya kansa, kansa ina uwezo, kansa ishindwe, kansa ishindwe. Magonjwa ya presha, magonjwa ya presha, sema itoke, sema itoke. Magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya baba ya kishetani, magonjwa ya homa, magonjwa ya korona, magonjwa yote ndani ya nchi ya Kenya, tunasema haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Maroho ya maajali, maajali yote, maajali yote ya baiskeli, ya pikipiki, maajali ya gari, maajali ya ndege, maajali yote, maajali ya mioto, maajali ya mioto, maajali ya maji, tunasema yote ina uwezo, yote ina uwezo. Mapepo na majini haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Roho ya shida, roho ya umaskini, roho ya ufukara, tunaikemea, tunaikemea. Roho yote inatufuata, maroho yote inatuandama, ya watu walio hai, ya watu waliokufa, tunasema leo haitaongea juu ya maisha yetu, haitaongea, haitaongea. Roho za watu waliokufa tunasema ishindwe. Maroho ya kututabiria tunasema ishindwe. Maroho yote ya manyanya zetu, ya mababu zetu waliokufa na walio hai, tunasema leo haina uwezo. Maroho zote sema roho shetani ashindwe, tunamuitishia.
Moto leo, shetani yashomeke, mapepo ishomeke, majini ishomeke, ushawi ishomeke, laana ishomeke, magonjwa ishomeke. Sema fire, sema fire, sema fire kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, waashiria neema yako, waashiria malaika wako, waashiria kibali yako, waashiria mafuta yako siku ya leo Bwana, iko mikononi mwako, iwe ya utukufu, iwe ya kutukuza jina lako. Asante Mungu, asante Baba yetu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Nasema uinuliwe, nasema ubarikiwe, nasema Bwana, sifa, heshima na utukufu zote Mwenyezi Mungu zikaweze kukurudia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, zote tuseme amen.